Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kukutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huu kwa Simba unakuwa ni mchezo wa kwanza katika kile kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe kubwa, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine, siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kiliingia kwa slogan moja tu, kwenda kutafuta matokeo, kwa sababu Simba wameanzia ugenini katika uwanja wa taifa wa Botswana na wameweza kupata matokeo ambayo kocha Didier Gomes da Rosa pamoja na mshauri wake na Mamboja ama kochi msaidizi hapa tukienda kumwongelea Thierry Timana, basi waliweza kukisuka kikosi fresh na hakika wakapata matokeo, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club katika dakika za mwanzo tu ilichukua dakika 5 kumaliza mchezo. Tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya pili mchezaji Tadeo Lwanga, injinia huyu kiungo mkabaji, aliweza kuitanguliza Simba kwa bao la kwanza, lakini bao la pili la Simba Sports Club liliweza kupatikana kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, ambapo aliweza kupiga mkwaju safi na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, kikosi ambacho kinamilikiwa na mgodi, yani kinamilikiwa na moja ya mgodi unaotoa almasi kule katika nchi ya Botswana. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club tumeweza kushuhudia performance ya wachezaji leo ilikuwa ni kali sana. Tukimwangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga siku ya leo alikuwa katika ubora mkubwa sana, Larry Bwalya, Bernard Morrison, bila kusahau golikipa Aishi Salum Manula na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Siku ya leo wameweza kuwakosha ama kuwakonga nyoyo vipenzi vya Simba Sports Club kwa kuanza na ushindi katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba katika msimu uliomalizika. Hapa tunaenda kumwongelea Bwana Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi ambacho aliweza kuihudumia klabu ya soka ya Simba takriban miaka 6. Bwana Haji Sunday Manara aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kipindi hicho kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili, bila kusahau kushiriki kombe hilo kwa mara tatu. Na kwa upande mwingine tuweza kushuhudia alikuwa ni msemaji ambaye alikuwa akitoa slogan nyingi sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kumalizika, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kukipongeza kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu Simba kwa sasa wanaiwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo Manara ameweza kuungana na mashabiki wa Simba Sports Club kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa sababu kufanya kwao vizuri ndivyo taifa linavyozidi kupeperushwa bendera. Na tunaona kwa upande mwingine mafanikio ambayo Simba aliweza kuyaleta mwaka jana yaliweza kuvisaidia vilabu vingi kushiriki mashindano. Tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Biashara ikishiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azam Football Club na wao wanakwenda kushiriki mashindano haya kwa sababu ya ubora ambao Simba waliweza kuonyesha katika michuano hii msimu uliomalizika, ambapo waliweza kufika mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo dua la Manara limeweza kujibiwa na timu tuweza kushuhudia kabla ya mchezo aliweza kuiombea ipate ushindi kwa sababu wanaiwakilisha nchi kimataifa, na akawapa dua lake kwamba anataka wapate ushindi, na kweli timu hiyo imeweza kupata ushindi na ameweza kuwapa hongera kwa sababu ukiangalia wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine kufanya vizuri kwa Simba ndiyo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kuungana na mashabiki wa Simba kiro safi kiro sayona na kuipa pongezi klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi mbele ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Kwa upande mwingine Simba kwa sasa watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa marudiano, ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Mkapa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni. Na Simba Sports Club wamedhamiria kufika hatua ya makundi. Ukiangalia kwa sasa wana mtaji mkubwa wa mtaji wa mabao mawili. Kwa hiyo upande mwingine kwa sasa Simba hata wakitoa sare, lakini cha msingi tu Simba wanataka wafike hatua ya makundi. Kufika makundi kule watajipanga, wajue sasa wanaanzaje na wakishajua wamepangwa na timu gani. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Bwana Haji Sunday Manara. Unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.